Ni ukweli usiopingika kwamba katika vitu ambavyo vimetrendi sana wiki hii tangu ilipoanza, basi ni ishu ya Haji Manara pamoja na mchumba wake ama mke mtarajiwa ambaye ni Zai. Amezungumza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na maisha yake, deals ambazo wamekuwa akizipata, lakini kuwa official manager wa mchumba wake ambaye ni Zai. Sasa jana wakati anazungumza aliulizwa swali na waandishi wa habari. Bahati nzuri sana nilikuwepo, na swali liloulizwa ni kwamba ameshausikiliza wimbo wa Dulla Makabila ambao unaitwa Furahi, na majibu yake ni yapi mara baada ya kuusikiliza huo wimbo, kutokana na ukweli kwamba yale yaliyozungumzwa mle ndani tageti kubwa ilikuwa ni kwake yeye pamoja na Zailisa ambaye ni mke halali, I mean ni aliyekuwa mke halali wa Dulla Makabila ambaye yeye sasa ni mchumba wake. Majibu yake tunayafahamu alichoyajibu, alisema haoni nafasi ya kumpa trending Dulla Makabila wala hawezi kuzungumzia waimba muziki ambao yeye ameuita kwa jina lake, utalisikia hapa. Sasa mara baada ya majibu hayo, Mange Kimambi amekuja kumkalia kooni, kamwandikia bonge moja la gazeti, na tunafahamu Mange Kimambi pamoja na Haji Manara wamekuwa na bato hilo kwa muda mrefu kidogo. Sikia kwanza alichokizungumza Haji, alichokijibu mara baada ya kuulizwa, je, umeusikiliza wimbo wa Dulla Makabila? Alafu nitarudi tena kuja kuzungumza ama kukuweka wazi juu ya kile ambacho Mange Kimambi amemweleza Haji Manara ambaye yeye wanaitana kaka na dada. Sasa je, swala liloulizwa Haji Manara ni hili: umeusikiliza wimbo wa Dulla Makabila? Enjoy. Nini comment yako? Haji Manara alijibu hiki hapa hiki.
Naomba niweke very clear. Mimi ni mkubwa sana katika level yangu kumzungumzia mtu, kuwatafutia watu trending kupitia jina langu. Nishawapa watu wengi trending mjini, wengi tu, kuanzia kwetu kwenye football. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kumzungumzia, yaani ni dhambi nilipofikia mimi ni dhambi yani. Yaani kweli hapa nikae Haji Manara nizungumzie chakacha hapa? Nanda haiwezekani hapa. Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video? Sio wanasema na rafiki zake waambie watoe. Kama wao kweli waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu ni meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio wasubiri hiyo sijui leo watoe kutoka hapa, kutoka waachie. Sura halisi ya Haji Manara haijawahi kuonekana katika nchi wachi. Kwa sababu mimi kwanza sikuja hapa kuzungumzia mtu. Mimi mkubwa sana ndugu zangu. Naomba niweke very clear. Mimi ni mkubwa sana.
Yes, hayo ni majibu ya Haji Sunday Manara akilijibu hilo la kwamba yeye ni mkubwa, hakuja kumzungumzia mtu na hawezi kumzungumzia mtu. Kwake yeye ni dhambi kumzungumzia mwimba chakacha au mnanda, hawezi kabisa. Lakini kwenye caption Mange akaja hivi, alianza na tusi fulani hivi la kawaida, lakini mwishoni akasema jamani, eti yeye leo ni mkubwa sana kuchambana. Mbona alivyokuwa na wachamba akina Mo Dewji, Babla, bosi wa TFF na wengine, hakujijua kuwa yeye ni mkubwa sana? Ngoja niwaambie kitu. Tatizo, Haji alizoea kukutana na watu wanaolinda heshima zao huko kwenye mpira, hivyo hawakumjibu. This time kakutana na watoto wa mbwa kama yeye, hawajali kuchafuliwa wala nini, wanaenda naye sambamba. So imebidi tu a back down, ajifanye oh, mimi ni mkubwa sana. Angekuwa anajiona ni mkubwa sana, asingemfuata Dulla DM kumpa vitisho na kujaribu kumnyamazisha kwa kutumia ile clip yake akilia kama mbuzi jike. Akakuta Dulla mwenyewe bangi zake tayari anachanganya na dash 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 na kinyesi. Hakujali clip kuachiwa wala nini, ndo ghafla anajitia oh, mimi ni mkubwa sana. Pumbavu moja. Kaona wapi watu wakubwa wako mitandaoni na wana act kama makatuni?
Kaona wapi watu wakubwa wanaanika private life mitandaoni 24/7? Haji, wewe ni wahovyo mwenzetu tu. Tena mwaka huu watu huko kwenye X, kwa maana ya mtandao wa Twitter, wasikusahau kwenye tuzo za wahovyo. Na ndio maana huwezi kukuta wale akina GSM au mawaziri ama wabunge na kadhalika wakaja kwenye event zako za kijingajinga. Wanakujuaga na wanakujaga wale tu wenzio ambao ni wa mitandaoni. Finish. Na huwezi kukaa mezani na watu wazito sababu ya maujinga ujinga yako mitandaoni. Watakupa bidhaa zao uzipigie domo mitandaoni kwisha, ila kukaa meza kubwa never, sababu wanakujua hata Mange Kimambi kakuzidi kwa stara kwenye jamii. Ila nyie this time kakutana na washenzi wenzake, kawa mpole kama sio yeye na dash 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 dash. Kweli kila mtu ana kiboko yake mjini. Mimi mwenyewe kiboko yangu naye, ye nani asipate kiboko yake? Ila Haji kiboko bwana. Mnajua Haji anajikuta ana hadhi fulani hivi kubwa hivi. Mnajua Haji haijui kabisa, yani hajijui kabisa kuwa sasa hivi yeye ni kichekesho cha taifa. Labda kama kamaanisha ukubwa wa umri, maana anachezea 55 huko, so sio mtoto tena. Huo ni ujumbe ambao Mange alikuwa amemwandikia Haji. Sasa Dulla Makabila kama kawaida na yeye hakufunga, I mean hakuvunga, akaja ka comment kwa Mange pale pale, akaandikaje? Akaweka alama ya kucheka, alafu akasema, alafu Mange ukiwa posti wazungu naomba caption iwe ya Kiingereza pia. Akamtagi pale, watu walijibu sana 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 sana. Mwingine akasema the problem of this man is that anajiproud mno, yaani Haji kutwa kujisifia yeye sijui ana hadhi, sijui ana hela, na hiyo ndo karakta ya kwanza ya watu wenye inferiority complex, yaani wale watu ambao huwa hawajiamini. Kujiproud kusikokuwa na maana, anatumia nguvu nyingi mno kuprove a point. Halafu ukimwangalia huyo Zai sasa hapo anaonekana kabisa so uncomfortable, so siringi, lakini yaani Mange umepiga pale pale. Mwingine anasema huenda yeye ni mkubwa kwenye familia yake, so huwezi jua mambo mengi sana. Mwingine anasema Joga umemkosea sana leo hii followers wako, kwa nini umetukosea sana leo followers wako? Kwa nini hukuweka ile video anayo nyonyesha as a second slide? Sijapenda, ila kaka yako angebakiza hakiba ya maneno. Anyway, okay. So kuna watu wengi tunafahamu Mange ni mtu mkubwa na ana fan base kubwa sana. So kuna watu wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wamejibu kila alichokuwa amekiandika, akiwemo Dulla Makabila mwenyewe ambaye naweza nikasema ndiye mhanga mkuu. So sasa rasmi tayari Haji kapata mtu wa kujibizana naye. Mange Kimambi hajamwacha salama, lakini pia amejibu kile alichokizungumza. Pia vile vile Dulla alijibu kwa nafasi yake. Uona maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji, na una chochote cha kutueleza, tuandikie kwenye ulimwengu wa comment.